Habari, karibu katika channel yetu ya Mashiko Online TV. Leo tutaelekeza dawa ya kuzuia mimba. Hii ni dawa ya asili ya kuzuia mimba. Of course wanawake wengi na wanandoa wengi wamekuwa na changamoto ya kuzuia mimba katika ndoa zao. Wanakuja kushtukia basi mimba ishaingia. Kwa hiyo matokeo yake yanakuishia kumbemenda mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja kuiandaa dawa yetu ya asili ya kuweza kuzuia mimba. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kinu chako kama hicho, kisha utamenya majani yako ya mwarobaini. Haya ni majani ya mwarobaini, utayamenya vizuri kabisa, utayamenya vizuri majani yako, kisha utayatwanga, yatwange mpaka yaweze kusagika vizuri. Kwa hiyo yatwange vizuri mpaka yaweze kusagika vizuri kabisa. Kwa hiyo yatwange kabisa yaweze kusagika vizuri. Kwa hiyo ukishamaliza kutwanga majani yako, kisha hatua inayofuata ni hatua ya kuweza kuyachanganya na mafuta. Kwa ukishamaliza kuyatwanga kama hivyo, yanakuwa ishasagika vizuri kabisa. Kwa hiyo utachukua mafuta ya zaituni, mafuta ya nazi, utachukua mafuta ya nazi, coconut oil, utachukua mafuta ya nazi kisha utatia kwenye sufuria yako. Tia mafuta yako ya nazi kwenye sufuria kama unavyoona hivyo. Utatia kiasi kile ambacho unachoweza, utatia kiasi ambacho unachoweza kuhakikisha umetia mafuta yako ya kutosha kama hivyo. Naona mafuta yanavyoonekana tayari, tushatia mafuta yetu hapo. Kisha utachukua dawa yako, majani ya mwarobaini utachanganya pamoja, utachanganya na mafuta yako ya nazi, utachanganya na mafuta yako ya nazi. Kwa hiyo ukishachanganya kama hivyo, hatua inayofuata unakwenda kuyapasha moto, unakwenda kuyapasha moto. Nafikiri yameshaanza kuchemka tayari hapo. Kwa hiyo hakikisha yamechemka mpaka yametoa povu kama hivyo. Kwa hakikisha yamechemka mpaka yametoa povu kama hivyo unavyoyaona. Unatakiwa karibu na mafuta yako ili dawa yako isiweze kumwagika, kwa sababu ina kawaida ya kufoka. Kwa acha ichemke vizuri kabisa. Baada hapo utaipua dawa yako. Naiona kama ilivyo tayari, dawa yako ishaiva kama hivyo. Dawa yako imeshaiva kama hivyo. Kwa hiyo hatua inayofuata ni utaweza kuchuja. Unatakiwa uchuje ili upate dawa yako. Kwa hiyo utabidi uwe na sahani kama hiyo, utabidi uwe na bakuli kama hiyo kwa ajili ya kuweza kuchuja mafuta yako. Kwa hiyo tafuta chujio, unachukua chujio kisha unaweza kuchuja mafuta yako. Chuja hiyo dawa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo ukishachuja vizuri kama hivyo, hakikisha umeichuja vizuri, hakikisha umeichuja vizuri kabisa. Kwa hiyo dawa yako iko tayari, na kama unavyoiona hapo dawa yako iko tayari. Kwa hiyo utabidi uiache ipoe kwa muda, utabidi uache ipoe kwa muda. Kwa cha kufanya hapo, utachukua chombo chako, utachukua chombo chako kwa ajili ya kuweza kuhifadhi. Utachukua chombo chako kwa ajili ya kuweza kuhifadhi kwa muda pale unapotaka kuitumia basi unaweza kuitumia. Lakini kama ikiwa moto unaweza kupoza kupitia chukua maji yako ya baridi alafu na Unaipoza kama hivyo iweze kupoa haraka. Kwa hiyo utaiacha kwa muda kama dakika 5 hivi iweze kupoa. Kwa hiyo unaiacha ipoe dawa yako. Utaiangalia hapo, angalia kama dawa yako imepoa vizuri. Naona itakuwa iko poa, iko tayari, ishapoa. Kwa hiyo matumizi yake utapaka nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Unapaka kwenye uke, kwenye mlango mpaka ndani. Paka kwenye uke, kwenye mlango mpaka ndani, nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo dawa hii itakusaidia kabisa kuweza kuzuia mimba. Kwa wale ambao hawataki kutumia njia za uzazi wa mpango, basi dawa hii itakusaidia kuweza kuzuia mimba na hutoweza kushika mimba kabisa. Ni dawa nzuri sana, ni dawa ya asili ambayo imewasaidia watu wengi sana kuweza kuzuia mimba. Kwa hiyo shukrani sana na asanteni sana. Si mwingine Dr. Mashiko. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asanteni sana.